بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na faslu ya 8, kafalatul yatim. Tulifikia قول المصنف حفظه الله، قال: وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خير بيت في المسلمين بيت فيه يتيم يحسن إليه، وشر بيت في المسلمين بيت فيه يتيم يساء إليه. رواه ابن ماجه، وفي سنده مقال، لكن معناه صحيح. الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى ataja katika hadith zinazofungamana na fadla ya kumfanyia wema na kumlea yatima. Hadithi hii ambayo haikuthubutu lakini maana yake ni sahih. Khairu baitin fil muslimin baytun fihi yatimun yuhsanu ilayhi, bora wa nyumba katika nyumba za Uislamu ni nyumba ambayo ndani yake mwana yatima anayefanyiwa wema yatima kama yule. Wa sharru baitin fil muslimina baytun fihi yatimun yusau ilayhi, kama vile nyumba ya shari kabisa katika nyumba za Uislamu ni ile nyumba ambayo ndani yake mwana yatima anayefanyiwa uovu. قال الشيخ حفظه الله: فلا شك أن من خير البيوت البيت الذي يحسن أهله فيه لليتيم ويقومون فيه على كفالته ورعايته والإحسان إليه. Maana hii hadithi ni sahih, sababu hakuna shaka kwa miongoni mwa nyumba zilizo bora nyumba ambayo watu wake huwafanyia wema mayatima na kusimamia jambo la kuwalea wale mayatima na kuwachunga na kuwafanyia wema. Wayajalunahu ma'a waladihim yar'aunahu kama yar'auna waladihim kama yar'auna waladahum, na yule yatima wakamweka pamoja na watoto wao, wamchunga kama wanavyochunga watoto wao. Fa inna hadha khairun 'azimun yanalu alayhi sahibuhu thawaban mu'ajjalan fi dunya wa thawaban mu'ajjalan yawm al-qiyamah. Jambo hili la kumlea yatima kama unavyowalea watoto wako ni khairi kubwa mno. Mwenye kuifanya khairi hii atapata malipo yake ya upesi hapa duniani na pia atapata malipo yake kesho siku ya kiyama. فإذا قام الشخص بكفالة اليتيم في بيته محتسبا للأجر طالبا ثواب الله عز وجل وجعله مع أولاده وبينهم ويرعاه رعايته لأولاده ولا يميزه عليهم ولا يميز أولاده عليه بل يحسن إليه إحسانه لأولاده فإن هذا سبب خير وبركة بلا شك ولا ريب لهذا البيت. Wasema mtu akisimamia jambo la kumlea yatima katika nyumba yake atarajia malipo mbele ya Allah, na akamfanya pamoja na watoto wake, baina ya watoto wake, kamchunga kama anavyochunga watoto wake, hakumbagua wala hakuwafanya watoto wake wakawa na ubora fulani ndani ya ile nyumba mpaka akawa yopata unyonge yule yatima, bali akamfanyia wema yule yatima kama anavyowafanyia watoto wake. Hii ni sababu ya khairi na baraka, ni jambo halina shaka, ni sababu ya khairi na baraka katika nyumba kama hii. لأن البركة من الله سبحانه وتعالى، بركة يتوكا kwa Allah سبحانه وتعالى. وهذا محسن إلى هذا اليتيم محتسب في ذلك ثواب الله سبحانه وتعالى وأجره، فتكون كفالته هذه لليتيم عنده في بيته سببا للبركة في البيت. Baraka yatoka kwa Allah, na huyu amfanyia wema huyu yatima akiwa atarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atarajia ajri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kule kumlea kwake huyu yatima ndani ya nyumba yake ni sababu ya kuleta baraka ndani ya nyumba kama hili. Na hili ni jambo ambalo kila aliyefanya kitendo hiki alijua, aliona kwa macho yake ile baraka inayokuwa ndani ya nyumba yake. ومن الوقائع التي يتحدث بها وتذكر قديما وحديثا، kuna matukio ambayo watu huyazungumzia na kuyataja huko kale na mpaka leo. أن ممن كفل يتيما في بيته ورعاه رعايته لأولاده كان له هذا اليتيم في كبره أفضل من ولده عناية به وإحسانا إليه وردا للجميل والإحسان، وهذه بركة وثواب معجل لكافل اليتيم في الدنيا. أما ثوابه المؤجل في الآخرة فهو مرافقة النبي صلى الله عليه وسلم في الجنة. Sema yule ataja kuna wale ambao wamewalea mayatima ndani ya nyumba zao, wakawachunga, wakawahifadhi na kuwalea mpaka wakawa wakubwa. Ikawa yule yatima yule kwake yeye ni mwema zaidi hata kuliko mtoto wake alimzaa. Amchunga yule wakati alipokuwa mtu mzima na kumfanyia wema na kuurudisha ule wema aliyomfanyia. Na hii ni baraka na thawabu ambayo mja yuipaita hapa duniani, na kesho akhira malipo yake ni kuwa atakuwa pamoja na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam peponi. قال وعن قتادة رحمه الله قال، قتادة رحمه الله تعالى ابن دعامة السدوسي ambaye ni mwanafunzi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, asema kun lilyatimi kal-abi ar-rahim warud al-miskin birahmatin wadin. Kun lilyatimi kal-abi ar-rahim, kuwa kwa yatima kama baba aliye na huruma, namrudishe maskini kwa huruma na ulaini. Bimaana ikiwa huna cha kumpa basi muondoe kwa huruma na ulaini. رواه ابن أبي الدنيا في كتابه النفقة على العيال. قال من شأن الأب الرحيم بأبنائه أنه رفيق بهم عطوف عليهم معامل لهم بالحسنى. Ni jambo la baba mwenye huruma kwa watoto wake kuwa mpole na wao na huruma, aamiliana na watoto wake kwa wema.
Wa idha ittara ila ta'dibi ahadin minhum fa innahu yu'addibuhu wa huwa yastashibu rahmatan fi qalbihi lahu. Na ikipelekea kuwa hana budi lazima amwadabishe yule mtoto, basi utamkuta baba mwenye huruma humwadabisha mtoto wake ikiwa ndani ya kumtia adabu pale kuna huruma ndani yake, bimaana amtia adabu kwa kumuonea huruma asije akaharibika. Waman kaffala yatiman fa inna alayhi an yasna'a bihi kama yasna'u biwaladihi, na mwenye kumlea yatima basi na amfanye kama anavyofanya watoto wake, kama anavyowalea watoto wake. Qala Allah Ta'ala fa amma al-yatima fala taqhar, hii tumetaja huko nyuma. Qala Sheikh Abdul Rahman As-Sa'di rahimahullah la tusi muamalat al-yatim, la tusi muamalat al-yatim, usifanye ubaya katika kuamiliana na yatima. Wala yadhiq sadruka alayhi, wala kifua chako kisipate dhiki juu ya kuwa kwa sababu wamlea yule yatima. Wala tanharhu, wala usimkemee, bal akrimhu, mkirimu. Wa a'tihi ma tayassara, na umpe kile ambacho Allah amekufanyia wewe pesi kumpa, mpe kwa kadri ya vile Allah alivyokuwezesha. Wasna' bihi kama tuhibbu an yusna'a biwaladika min ba'dika, na ufanye au umfanyie yule yatima kile unachopendelea wewe watoto wako wafanyiwe wakati wewe utakuwa hauko. Sema lau kama wewe utafariki na watoto wako bado ni wadogo, vile unavyotaka mtu aamiliane na watoto wako, basi aamiliana nani? Na yatima namna hiyo. Intaha kalamuhu rahimahullah. قال وإذا أردت أن تعرف ما هي أحسن معاملة تعامل بها اليتيم الذي تكفله، na ukitaka kujua wewe muamala upi ni mzuri zaidi ambao watakikana waamiliane nao na yule yatima unayemlea, fahiya tilka almuamalatu allati tartadhiha liwaladika min ba'dika, ni ule ule muamala ambao wewe utaridhia watoto wako wafanyiwe baada ya wewe kuondoka. Fama tuhibbuhu liwaladika ahibbahu lihadha alyatim, unachokipendelea kwa mtoto wako mpendelee huyu mtoto wa yatima, huyu yatima mpendelee. قال تعالى وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. Allah hapa kukumbusha wewe una ile yatima, kukumbusha kama vile wewe wachelea ukiwaacha watoto wako wakiwa wadogo, wataka waangaliwe vizuri, wachungwe, hivyo hivyo basi wewe amiliana na yatima. Bi an yuamiluhum bima yuhibbuna an yuamala bihi min ba'dihim dhurriyyatuhum ad-dhi'af, kile kizazi chako kile ulichokizaa ambacho ni madhaifu bado wadogo, kama vile unavyopenda wewe waamiliwe na watu, basi na wewe waamiliane na nani? Na yatima. فقوله كن لليتيم كالأب الرحيم تعد قاعدة في هذا الباب وأصلا جامعا في كفالة الأيتام وتربيتهم. Maneno ya Qatada hapa aliposema kuwa kwa yatima kama baba mwenye huruma, hii yahesabika ni qaida, ni msingi ameweka katika mlango huu wa kulea mayatima. Mtu akuuliza yatima nafaa niamilia naye vipi, nimlee vipi? Kun lilyatimi kalabi arrahim, kuwa kwa yatima unapomlea kama baba aliye na huruma. Bi an yuamilahum muamalat alabna, waamiliane na wao kama muamala wa watoto wako. Qala wayauddahum mithla abnaihi, na wachukulie wale mayatima kama watoto wake. Waqala kalab arrahim, tizama hapa hakusema kalab, anasema kalab arrahim, kama baba aliye na nini? Na huruma. ولم يقل كالأب فقط، لأنه قد يكون في الآباء من هو غليظ Hatta ma'a abnaihi laysa fihi rahmatun lahum au rahmatuhu lahum dha'ifa. Sababu wapo katika mababa ambao wana nyoyo ngumu, hawana huruma, hawana rahma wala huruma na watoto wao, au huruma wao kwa watoto wao ni dhaifu. Kwa usiwe hivyo pia, kuwa kama baba mwenye huruma kwa watoto wake. Kwa hawa mayatima waamile na wao kama baba mwenye huruma kwa watoto wake. وعن الحسن رحمه الله تعالى أن يتيما كان يحضر طعام ابن عمر رضي الله عنهما. ابن عمر رضي الله عنهما alikuwa apenda sana katika meza yake ya chakula kuwe na yatima pale. Anapokula utafuta swa kaleteni yatima ale naye. Sasa kulikuwa na yatima mmoja akihudhuria chakula pamoja na Ibn Umar, wakati wa kula iwaja kwake. Fadaa bi ta'amin dhata yawm, siku moja Ibn Umar akaitisha chakula. Fatalaba yatimahu falam yajidhu, mona yani yatima wake, kamtafuteni yule yatima wangu, yani kila siku aje kula naye, hakupatikana, hayuko, alikuwa hayuko pale. Fajaa ba'da ma faragha Ibn Umar, akija yule yatima Ibn Umar shamaliza kula. Fadaa lahu Ibn Umar bita'amin, Ibn Umar akaitisha nyumbani chakula, letewe chakula yule mtoto. Lam yakun indahum, ikawa hawana chakula. Fajaahu bisawiqin wa asal, sawiq ni unga uchanganywa na maji wakapika nao, kisha na asali, kama tuseme useme asali na mkate, maana mofa. Unajua mofa? Najua hawa watu wengine hapa Baluya iko mofa iko wafanye, mashaallah, si mofa. Mofa kila na asali nzuri sana, kwa kama mfano kama hivyo, kama tie mkate na asali. Faqala dunaka hadha, akula man kula asali na mkate, mfano kama. Fa wallahi ma ghubinta, hukula khasara, hata kama unkosa kula na mimi, lakini umpata chakula kizuri, hukupata khasara. Bimaana ungekula na mimi na ukila hiki bado wala chakula kizuri. Yaqulu al-Hasan wa Ibn Umar wallahi ma ghubina. Pia Ibn Umar na yeye hakula nini? Hakula khasara. Kwa nini? Kwa sababu ajiri yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kumfurahisha yule yatima na kumfanyia wema. Rawahu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad. قال هذا يفيد أن ابن عمر رضي الله عنهما كان حريصا على دوام ملازمة هذا اليتيم لطعامه. هي أثر ندليلي tupa faida kwa Ibn Umar alikuwa na pupa kudumu katika kulazimiana na huyu yatima wakati anapokula. Wa idha iftaqadahu waqta at-ta'ami fa innahu yas'alu anhu, kimkosa wakati wa chakula amuulizia. Kama yufidu qawluhu, hapo nilikuwa kama yufidu huwa, kama yufidu qawluhu fatalaba yatimahu falam yajidhu. Pia tupata faida katika maneno haya. Fajaa al-yatimu بعدما فرغ ابن عمر من الطعام. Na faida tupata pia fatalaba yatimahu falam yajidhu. Hapa kuna faida kuwa Ibn Umar alikuwa kidumu katika nini? Kula na yule yatima. Hapa pia tupata faida hiyo. Sema fajaa al-yatimu ba'dama faragha Ibn Umar min at-ta'am, kaja yule yatima wakati Ibn Umar shamaliza kula. Fadaa lahu Ibn Umar bita'amin falam yakun indahum. Ibn Umar akamuitishia chakula, hakuna chakula. Ay anna at-ta'am alladhi kana mu'addan qad intaha, kile chakula kilichoandaliwa kilikuwa kwisha. Fajaahu bisawiqin wa asal wa qaddamahu lahu, akamletea sawiq, unga na maji yachanganywa, kupikwa na asali, kamletea. Wala tafahu biqawli, kisha akamwambia kwa lutf na huruma, akamwambia maneno gani? Fa wallahi ma ghubinta. Qala hadha tatyiban li khatirihi wa ziyadatan fi al-ihsan ilayhi. Amwambia maneno haya Ili apate kusafishika moyo, asije akaona kuwa labda kumeliwa kitu kizuri mimi mmekosa na nini. Na ili kuzidi kumfanyia wema akamwambia fa wallahi ma ghubinta ay ma khasirta bifawati at-ta'am alladhi ta'amna, hukula khasara kwa kukosa kile chakula ambacho sisi tumekula. Fahadha at-ta'amu alladhi quddima laka ta'amun tayyib, hiki chakula ulichopewa ni chakula kizuri sana. Qala al-Hasan al-Basri rahimahullah wa Ibn Umar wallahi ma ghubina, ay annahu rabihun ribhan 'aziman liihsanihi lihadha al-yatim wa kawnihi sahibu karamin wa yadin mu'ta'a. Ibn Umar alipata faida yeye kubwa sana kwa kumfanyia wema huyu yatima, na kwa yeye ni mkarimu, ana mkono wa kutoa. وكانت هذه عادة لابن عمر لا يأكل الطعام إلا وقد أشرك يتيما معه في أكله. Na ilikuwa ni ada yake Ibn Umar, hali chakula isipokuwa atashirikiana na nani? Na yatima hula naye, futa yatima ale naye. Na hili pia lilikuwepo ukiangalia katika mujtamaa sisi tunaoishi, hata kama si yatima, kwa mfano mtoto wa jirani na nini, wakati wa kula watu pengine imempata time ya kula na yuko katika nyumba ya jirani, basi watakula pamoja, watakula pamoja vizuri. Akienda kwao, mtoka wapi? Na kula kwa jirani basi. Sawa. Siku nyingine yule mtoto atakuja kula. Hebu sasa mwanzo wafukuzwa wale watoto, kuna kucheza. Hata kama wacheza na mtoto wako, mwanzo wafukuzwa, kila mtu kwao. Mzee mmoja akasema kullu mtu kwao. Mzee mmoja Kiarabu, kullu mtu kwao, kila mtu ni kwao. Mwanzo hiyo. Na ikiwa ameingia ile wakati kula, utamwona yule mzee, rafiki yako ana wakati wa kutembelea isipokuwa time hizi. Muona kuja time nyingine, mbona tumekuwa na roho za nini, nyoyo za inaitwa nini, makanju, ile kanju vile ukunjika hivi. Jamaa. Basi kwenye kula hawe kula, alafu angalia itatoka nini baadaye. Mawaridi, sio? Ama pilau, ukila biriani watu wa pilau. Sasa si ushaona wewe kuwa hii ndiyo mwisho wake. Sasa kweli ni kitu cha kupigania hicho? Kuna watu waketi chini wakafikiria bwana. Kuna mambo mengine mtu nkujiaibisha tu. Yaani wewe jiaibisha kwa sababu ya kula, wengine atakitia nyamjaona watu. Yaani sijui ukibwaga vipi kikabwa kisigino hivi chini ya kitanda. Kisha jamaa akakaa tu hivi. Ifanya CA. Pa sukuma hivi. Vipi? Ndio sasa hivi ilikuwa kidogo tumaliza malize, la haula wala quwwata illa billah, sallallahu alaihi wasallam. Ya nini balaa zote hizi? Kwa zamani mashallah wazee walikuwa subhanallah, na ndio maana ukaona wazee wetu wa zamani waliishi katika maisha ya kawaida tu, wala si matajiri hivyo, lakini ile baraka ambayo ilikuwa katika riziki yao kubwa sana. Ndio leo waweza kuangalia ati kijana ampata watoto wawili watatu, aona tabu kuwalea, wakati yeye amelelewa na wenzake kama 15 hivi. Wengine walikuwa wakilala chini ya kitanda, wengine juu, wengine walala huku, wengine walala huku. Chumba pengine ni kimoja ama viwili, na waliishi mpaka wakawa watu wazima, mpaka kila mtu akaona kwake. Lakini hizi nyoyo zikichafuka, balaa, subhanallah, zimekuwa ngumu. Nyoyo zimekuwa ngumu. Na si huyo mwanamume na ana mwenzake huko nyumbani amsaidia katika hayo. Ati umeingia nyumbani kwako, amwambia mke wangu, basi chakula hiki nakiona kizuri sana hiki, hebu kidogo mtilie jirani umpelekee. Mtilie jirani umpelekee. Utaona jawabu, ushamwona akikuletea Salala jamaa. Haya, akikuletea siku hiyo ndo mimi nitapeleka. Yani hiyo ndio hali. Watu wamekuwa na roho kama hizi. Ndio maana hakuna baraka.
Msitafute kelele, maisha nkuwa magumu, nyinyi wenyewe mwayafanya magumu. Ukiwa wewe waamiliana ndugu zako namna hiyo, watarajia nini? فعن أبي بكر أو عن أبي بكر بن حفص أن عبد الله يعني ابن عمر كان لا يأكل طعاما إلا وعلى خوانه يتيم. رواه البخاري في الأدب المفرد. Ibn Umar alikuwa hali chakula isipokuwa katika chombo chake cha chakula kuna yatima. Aketi na yatima ndio ali. قال ورواه الخرائطي في مكارم الأخلاق عن نافع قال كان ابن عمر لا يأكل طعاما إلا وعلى خوانه أيتام. Si mmoja tena, mayatima, leteni mayatima pale na wao, yala na wao. Walkhiwanu ma yudau alayhi at'am, ni kile chombo kinachowekewa chakula, hula na wao. ففيه دليل على حرصه رضي الله عنهما على الأيتام وإشراكهم في طعامه بحيث إنه لا يأكل إلا وهم معه. Na hapa kuna dalili ya pupa aliyokuwa nayo Ibn Umar radhiallahu anhuma juu ya mayatima na kushirikiana na wao katika kula, sababu hali mpaka wawe na yeye. قال والله تعالى يقول يطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا، أي وهم في حال يحبون فيها المال والطعام، wao pia wakipenda kile chakula na wapenda mali, lakinnahum qaddamu mahabbata Allahi ala mahabbati nufusihim, lakini wakatanguliza anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile ambacho nafsi yao yapenda. Wayataharrauna fi it'amihim awla an-nas wa ahwajahum miskinan wa yatiman wa asiran. Naangalia watanguliza katika kule kuwalisha wale ambao wahitaji zaidi ni aula zaidi, ambao ni maskini na mayatima na wafungwa. Wayaqsiduna biinfaqihim wa it'amihim wajha Allah ta'ala, na katika kutoa kwao na kulisha kwao wakusudia uso wa Allah kwa ikhlasu fanya. La yuriduna minhum jazaan wala shukura, hawataki kutoka kwa wale wanaowafanyia wema malipo wala shukrani. Umemshukuru haya ukumshukuru si muhimu kwake, cha muhimu ni kuwa amemridhisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu musta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.